Haya, tukaendelea. Nikasema we endelea tu kusema, lakini usijaribu kuniambia bendera yangu imefungwa. Sasa ikafika wakati pasta akaanza huduma yake, mtu mmoja mmoja kama kawaida. Nikaenda nikasema vile ako mdogo hivi, mimi akiniambia tu mambo ya bendera, nimekubali kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hao waombaji wamenikula muda mrefu, sina pesa, nafanya kazi na sina pesa, sina mtoto. Leo ataniona. Hajawahi kula lakini leo ataniona. Pasta akaanza kusema mambo yake, akanielezea mambo kadhaa na akaniambia ukiona dalili fulani unipigie simu. Wapendwa, wakati nilitoka hapa si nilisahau hapa. Kumbe mahali utaponea huwa unasahau. Kutoka tu hapa na nikasahau. Baada ya miaka hiyo dalili pasta aliniambia yenyewe niliona, lakini hata sikukumbuka kupiga simu. Baada ya miezi mitatu ndio nikafanya nini? Ndio sasa pasta akatumana mwenyewe, akamwambia mama, ule mama ulikuwa umeleta, nilimtuma jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nilimtuma jambo fulani, mbona hajarudisha nini ripoti? Ndio nikaweza nikakuja hapa, tukaendelea kuomba na kuongea na pasta, nikamwelezea nilisahau. Sasa tukaanza maombi. Pasta akaanza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tukaanza maombi, tukaomba na pasta. Naingia hapa Saturday mapema, tunaomba, tunaomba, naenda kazi. Wakati nilikuwa naenda kubarikiwa, Bwana Yesu asifiwe. Visirani zilinifata, visirani vilinifata. Na pasta ananiambia, Mama Sam, kaza mwendo, Mungu amefika, yuko mlangoni, usijali. Nilikaza mwendo. Pasta na hata nikilala siku moja, Bwana Yesu asifiwe. Nikilala siku moja, pasta anatumana rafiki yangu Jena Adhiambo, ende uambie huyo mama asilale, Mungu amefika. Kweli niliweza kushika na nikaendelea na maombi. Naingia hapa kama kawaida mapema, naomba, naenda kazi. Kafika wakati ule Mungu alikuwa amepanga, na nikaweza nikabarikiwa mtoto. Na visirani havi kuniwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimetoka hospitali kama ni leo, nilitoka hospitali kama leo, kesho mapolisi wako kwa mlango na Mama Victor wakaingia kwa nyumba, wakajitambulisha wao ni nani. Wakaniambia, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia ulitoka kazini siku gani? Nikawaelezea. Wakaniambia, wakaniuliza unafanya wapi kazi? Nikawaelezea mahali nafanya Riverside. Ulitoka huko siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Ulitoka huko siku gani? Nikawaelezea nilitoka huko Saturday. Pesa zilipotea. Nikawauliza pesa zilipotea, pesa za nani? Pesa za tajiri. Zilipotea wapi? Kwa ofisi. Zilipotea kwa ofisi. Na kwa ofisi hakuna mfanyakazi pale anaingia kwa ofisi. Tajiri alikuwa ametengeneza nje, huwa anatulipia mshahara nje. Sasa mimi nikawaambia, mimi hakuna mtu, sisi tulilipwa Tuesday na tukaachana, tukaenda holiday. Sasa pesa nilichukua saa ngapi? Wakaniambia wewe, inaonekana wewe ndio ulichukua pesa. Nikamwambia hata sijawahi, tangu niingie kazi hapo sijawahi kusikia kitu kama pesa zimepotea. Na mbona hujaenda kazi? Nikawaambia mimi nilikuwa mgonjwa. Ulikuwa mgonjwa kivipi? Nikawaambia nilikuwa na mjamzito, alafu siku zilikuwa hazijafika na mtoto mwenyewe Akatoka kabla sijafahamisha tajiri anipe maternity leave. Wakaniuliza makaratasi ya hospitali, nikatoa makaratasi nikawapatia. Wakasoma hayo makaratasi, wakakubali, wakaondoka wakaenda. Walipofika huko sijui waliongea nini na tajiri, sikuwaona tena wakikuja. Mpaka wakati ule nilienda huko kazini, tajiri hata ndiye mmoja alikuwa ananiombea sana nibarikiwe na mtoto.
Amen.
Sasa wakati nilienda akanipa congratulation mingi sana kuhusu mtoto. Hizo mambo ya pesa hakuniambia tena. Sasa nasema ni himizo, nasema yule mtu anahitaji baraka yoyote, si ya mtoto peke yake, baraka yoyote, na umetafuta kwa miaka mingi, ukiona majaribu yanakufuata, usianguke imani. Shikilia imani yako na uendelee mbele. Halafu kile naomba tu kwa Mungu ni hekima. Wakati nilikuja hapa nilikuwa sina mtoto. Kwa miaka 20 niliingia hapa nikiwa na miaka 19 kwa ndoa yangu bila mtoto. Nimekaa hapa miaka 3, mwaka wa 4 ndio nimeweza kupata mtoto, nimebeba mtoto. Sasa ni miaka 22 ndio nimelea mtoto katika ndoa yangu. Na yule mtafutaji wa mtoto yoyote, naamini leo akishika tu hawa watoto ataweza kufunguliwa. Na naomba hekima kutoka kwa Mungu. Niliingia hapa mabega zangu zikiwa zimetoshana. Mungu aliniumba tu mabega zimetoshana. Sasa wakati nimeshika mtoto nitaanza kuinua mabega ya shinde shingo na haiwezekani. Ndio naitisha hekima kutoka kwa Mungu. Niendelee kuheshimu pasta na washirika wote na mbarikiwe.